Uchafuzi wa mazingira umeendelea kuwa donda sugu katika kaunti ya Mombasa. Kila unapopita katika baadhi ya maeneo, macho hukutana na lundo la taka zilizotapakaa huku harufu kali ya uvundo ikitawala mazingira. Si hewa iliyosheheni kemikali kutoka kwa viwanda, maji chafu yaliyozagaa kila kona ya mji na utupaji wa taka kiholela, Mombasa inaongoza. Hali hii imekuwa inaongeza wasiwasi miongoni mwa wakazi wengi wakiishi kwa hofu. Shirika la Junda Kasarani Reform JKR likishirikiana na Dream Achievers Youth Organization, yani DAYO, Mwamuko wa Makumba CBO, Morgan Self Help Group, Kidagaya West Wise Self Help Group, Calvar CBO, Achievers Women Group pamoja na Trash to Treasure CBO walifanya mafunzo ya siku 4 mfululizo ili kuwapa elimu kuhusu namna bora ya kugeuza taka hizo kuwa chanzo cha mapato. Mwenyekiti na mwanzilishi wa JKR Victor Pondo alisisitiza kuwa jamii inapaswa kubadili mtazamo wake kuhusu taka na kuziona kama rasilimali yenye manufaa makubwa.
Also, tunasemanga taka ni mali, na pia ndio most of us tumekuwa tukichukua waste management, hasa kuchukua takataka kwa manyumba na kuitupa. But kuna value in waste management, kuna circular economy. So for this event tunajaribu kufunza communities what else can you do with the waste apart from kuichukua na kuitupa, waweza fanya vipi, waweza segregate vipi so that you can be able to add value kwa hiyo waste.
Mwenyekiti wa shirika la Hand in Hand Eastern Africa, Gerald Gichuki, alitoa wito kwa vijana pamoja na jamii kwa ujumla kujitokeza kwa wingi na kushiriki katika shughuli za kudumisha usafi wa mazingira, akibainisha kuwa jukumu hilo ni la kila mmoja.
Shughuli ambayo Hand in Hand inashughulika nayo katika jamii ama huku nyanjani ni mambo ya kufunza jamii jinsi ya kutengeneza biashara ili jamii iweze kujikomboa kutokana na mizizi ya umaskini. Tunafanya ile kazi kupitia mafunzo na mafunzo ya biashara, na ni vizuri nitaje ya kwamba Hand in Hand hapa Mombasa tunatekeleza mradi ambao unazingatia taka mali, kufunza jamii ni jinsi gani ambao wanaweza tengeneza pesa na kugeuza taka iwe rasilimali, na ndio maana unatupata leo katika hafla hii ya kusafisha mji ama mtaa wa Junda.
Labda pengine wito wako ni gani kwa vijana ama wakazi wa eneo la Junda?
Wito wangu ni ya kwamba wajitokeze kwa hafla ya leo, na zaidi ya hapo waweze kubadili tabia, kwa sababu janga la taka ni tabia za matumizi na pia tabia za ni vipi tuna manage ama tunakadili zile taka. So nikisema tubadili zile tabia, tuweze kumakinika na ni wapi tunapeleka taka zetu. Tunahakikisha zile taka zinachukuliwa na wale watu ambao wameidhinishwa na county, ili tuweze kumaliza majaa ambayo hayafai kuwa katika mitaa yetu.
Wakati huo huo, Mary Kenga ambaye ni mwenyekiti wa Achievers Women Group alitoa wito kwa jamii kushirikiana katika kulinda mazingira, hususan mabalozi wa mitaa kuwajibika zaidi katika kuhakikisha maeneo yao yanakuwa safi.
Sisi tuseme tu tumeshukuru kwa JKR yenye imetupatia mafunzo kutokea juzi. Tumeshukuru, kuna mengine tumelearn mapya yenye kidogo imetufungua akili. Hata si kidogo, ni kubwa, imetufungua akili because kuna mengine tulikuwa tujui, lakini through them tumesoma na tukajua kweli taka ni mali na ni mali kweli. Tumejua mpaka kutofautisha hii ni gani na hii ni gani.
Changamoto mnazopitia labda pengine katika kikundi chenu ni gani?
Changamoto yenye tunapitia kwa kikundi chetu, by the way, ni wakubwa. Wakubwa wanatulet down yenye hawataki kutushika mkono. Na peke yetu sisi hatuwezi, ni mpaka support yao. Yenye sisi tukisema tuna stand at one, wao pia watupee support. Lakini sisi tukisema tunasimama kama umoja, wao kidogo wanatudrag. Sasa inakuwa changamoto kwetu.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kikundi cha uzoaji taka cha Wangwani Ngombo Karisa Joseph alitoa uzito wa umuhimu wa mikoko katika jamii. Wengi hudhani mikoko ni ya mapambo pekee, lakini ukweli ni kwamba ina mchango mkubwa katika kulinda mazingira ya bahari, kuhifadhi viumbe vya majini na kusaidia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mikoko faida ni nyingi zenye zinaleta, sababu mkoko kama umemaintainiwa vizuri, mkoko unaweza kukupa faida nyingi. Unaweza pata mti wa kujengea, huyo ni mkoko. Unaweza kata pale toka ukiwa umekomaa, lakini si eti ukiwa bado ni mchanga uko ukate, bado utakuwa ni kama ambao unaharibu juu unaumiza vitu zingine. Na mkoko bado vile vile unaleta hewa nzuri, na sisi pia kuhema kwetu tunapata afya nzuri kupitia zile hewa za mikoko kidogo, ikiwa iko kwa mingi, mingi sana ama kwa wingi, na sisi pia tunapata hewa nzuri kwetu. Sasa mkoko bado una faida nyingi vile vile, sababu ziko faida nyingi nyingi yani kupitia mkoko, lakini wale wenye wanaiharibu namna ile pia sisi inatumiza sana, na ningependa pia kama wanao uwezo waweze kutupa vibali huku angalau tuweze kulinda hii mikoko ili watu wasiharibu sana, sababu imekuwa ni changamoto pia. Mtu ataukata pale, utaona na ukimwambia anakataa, anasema mimi naenda tengeza mipini ya majembe kule, nifanye jembe langu ama shepe langu, hiyo ndo ni handle yake naweza kutumia. Si unaona hiyo pia ni faida ya mkoko unaleta, lakini haitakiwi ikatwe ikiwa bado ni midogo, ni huo umekuwa ndio mtu atapata faida.
Kupitia mafunzo hayo, washiriki walipata fursa ya kutambua taka si kitu cha kutupwa ovyo, bali zinaweza kutumika kwa njia mbalimbali zinazozalisha faida za kiuchumi na kuchangia kupunguza umaskini katika jamii. Ikumbuke kwamba mafanikio haya yatadumu tu ikiwa kila mwananchi atawajibika kutunza mazingira. Viongozi wataimarisha usimamizi wa taka, wataendelea kuwekeza katika miradi ya uhifadhi wa mazingira safi, maana usafi si utumwa, bali ni msingi wa afya bora, uchumi imara na uchumi wenye hadhi. Nimekuwa msimulizi na mtayarishi wako Harrison Kazungu.